Province in Kenya, sio? Nataka kuwauliza, nilikuja hapa kusikia hii. Mumeamua ama hamjaamua? Harambee! Harambee! Nataka kusema mambo mawili tu kwa sababu tuko wengi na wakati umeenda. Kwanza kabisa ninawashukuru nyinyi wote, hasa vijana Gen Z vile mmejitokeza hivi. Yale mambo ambayo tumeona hapa, eti kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi anataka kutuzuia tusikuje hapa. Mimi nasema hiyo sio aibu, hiyo ni ujinga tu, kwa sababu tumechagua demokrasia. Yaani kwani nyinyi wote hapa Kakamega vijana ni watoto wa gavana? Eti sasa akuje kuamulia nani mnasikia na nani mnakaa na yeye? Hapana bwana. Mwende mumwambie huyo kiongozi kwamba desturi ya saa hii na Kenya vile iko sasa ni kwamba tuwe na demokrasia, tusikizane sisi wote. Yeye ako na ruhusa kuwa na mkutano wake hapa, na kama akitaka hata atembee mpaka kule Kisii akuwe na mkutano huko, aongee na watu wamsikize. Hiyo ujinga ya kuambia watu wetu watuzuie tusikuje hapa, sasa sisi wawache kabisa hiyo maneno, ama namna gani? Alafu wananchi niwaambie hivi, hii maneno hii ndio tunataka kutoa katika taifa letu tukufu la Kenya. Siasa hii ya mambo zamani ya watu ambao wamekaa kwa viti ambao wamechaguliwa na wananchi, sasa wamegeuza hizo viti wao wenyewe. Eti sasa wao ndio wanaamua ni nini kinafanyika and so on and so forth. Tusikizane tafadhali. Na safari hii tukifika kwa kura, unajua tumekuwa tukisema occupy parliament, occupy this. Safari hii tu occupy leadership kabisa. Mchukue kadi, muende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya ku-occupy leadership na vijana wa Kenya. Kwa sababu nyinyi si wa kabila. Nyinyi hamfanyi ushenzi kama huo eti mzuie watu wengine wasikuje hapa. Kweli mtakubali maneno kama haya? Mnakubali eti watu wasuiliwe kuja hapa? Hapana bwana, sisi ni ustaarabu. Kenya imefika mahali imefika. Over 60 years since independence. Hatuwezi kuwa eti nchi sasa tumeingia maneno ile ya uchafu ya zamani eti kuna mtu anaamua nani ataenda wapi katika taifa letu tukufu la Kenya. Mumwambie huyo mzee wetu amepotea, na kama anaweza kwenda sijui kwa kanisa ama wapi kuhutubu. Aliana. Basi ya mwisho, wananchi sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikisha soko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factories zetu zimeuzwa and so on. Kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hao makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo? Mnakubali kunyanyashwa? Basi sasa tukae pamoja tuokoe nchi yetu kutoka kwa hawa watu. Mimi nikisema harambee, tuseme okoa Kenya. Harambee! Harambee! Tushirikiane, tukae pamoja, tutakaa pamoja na hawa viongozi wetu wote wako hapa. Tutatembea kwa hii safari, tujaribu kurekebisha shida tulizo nazo katika taifa letu tukufu la Kenya. Mungu na awabariki tafadhali, tushikane tukae pamoja. Asanteni sana kwa kutusikiza.
Sasa tunataka kukaribisha, nataka tukaribishe Kuzo Riggy G.
Kakamega oye! Kakamega oye! Hi cousins. Cousins, hi. Hi Makuzo. These are my cousins. Wow. I'm happy to see you. Asanteni sana Makuzo kwa kunikaribisha. Mimi zamani ni mtu ya area hii. Nilikuwa nafanya kazi hapa Navakholo. Jioni ninakuja hapa Franka kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo Mkovero inaletwa. Tunang'ang'ana naye. Kakamega wewe. Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini?
Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende, aende, aende. Huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni wa kazi, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Songo umepotea, umeiba mali ya Kenya mpaka umechanganyikiwa, si ndio? Sasa mimi wacha nimueleze nikiwa hapa Ingo. Please my cousins, my cousins, my cousins, I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya kwanza, si ndio? Kila mwaka mmempigia kura, ameenda, ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa. Alikuja hapa wakati ya Azimio akasema Azimio ikipata serikali Oparanya atakuwa waziri wa pesa, si ndio? Akaingia kwa serikali ya Ruto akapatia waziri wa pesa, akachukua akapatia. Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlimani na kura milioni 4 yote imeenda. Kura ya Mlembe ameniuzia, nimelipa yeye tayari. Nyinyi mumeuzwa na tinga, mumeuzwa na tinga, mumeuzwa na tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa mchanuke. Nyinyi hamuna watoto wamesoma? Sasa tuko hapa na gavana Natembeya. Huyu bado tosha. Mkimtuma kwa meza ya kitaifa atawakilisha nyinyi au hapana? Mkituma Eugene kwa meza si muko sawa? Mkituma hii kijana yangu Cleophas Malala si muko sawa? Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuja tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana wa Malwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna. Tushikane tusishikane? Makazi ni waunde serikali pamoja wasiunde? Sasa watu ya Kakamega, huyu Kasongo mimi namuelewa, si nilikuwa na yeye, si nilikuwa hizi simu hizi, si mimi nilikuwa na yeye. Sasa pale kwetu kwa mlima tumempanga vizuri. Sasa makuzo, nataka nichanue nyinyi, sitaki pesa chanue, eh? Nimchanue makazi ni wakichanuana iko makosa. Sasa pale ukamwambia wewe Kasongo ni sawa, sisi ni wafanyabiashara, tumemalizana na wewe, lakini mkutano tutakuja. Kuja mkutano yako ni 1000. Kuja tu na toka nyumba hiyo, tumemaliza. Kucheka, kukuonesha meno yetu, uongeze elfu. Sasa mkutano yako kupiga makofi na kucheka ni elfu ngapi?
Kasongo anyolewe asinyolewe? Akija mtamnyoa? Msiwache aende na yote. Hii pesa ameiba ni mingi. Sasa ametuma ile mtu yake. Ile mtu alipiga Soprano makofi. Alimpiga hakumpiga? Sasa akija hapa na Soprano, nyinyi mjipange. Mkiambiwa na Liguru, unamwambia kabla sijatoka unipatie pe. Mumechanuka hamjachanuka? Sisi mumeona hii timu, Kasongo anaomba usiku. Sisi tumeshikana hapa na tumekubaliana saa hii hatuna haja kujua ni nani. Kitu wakiamua ni Eugene Wamalwa tunamuunga mkono. Mimi nataka niongee nao viongozi wenzangu. The move si tumekubaliana na huyu Kasongo anatutumia deputy party leader ya DCP. Mtapanga yeye ama mtampanga? Mnapangia wa Kakamega apate asipate, kilio anatosha atoshi sana. Mkinipangia hii kijana, juzi nimemtuma yeye hapa Kakamega, wakatuma polisi 800 kuua yeye, na nyinyi mkamlinda. Nataka niseme anajulikana kitaifa. Nyinyi mko na kiongozi wa maana hapa Kakamega, and this is the future of Kenya. Hii ni kijana wa miaka 40, ndio vijana. Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mnajua ni wapi? Mnajua ni wapi? Balala alete nyinyi wa.
Asante sana, tumebaki na mikutano 4. Haya, acha tupatie Mheshimiwa Onyonka aongee kidogo. Oh. Mheshimiwa Muturi, sorry.
Kakamega harambee! Kakamega harambee! Nataka kuongea jambo moja tu, ya kwamba vile mnaona timu hii, hii ndio timu ambayo inaenda kuokoa Kenya. Na wale watu ambao wanapangia wengine vita ya kupea vijana rungu ni wale waoga. Watu wanaume anatakiwa kusimama kama Natembeya. Na ukiona ule na hiyo ako na hatia, anajua yeye amefanya makosa. Kama hujafanya makosa, simama kama George Natembeya, serikali ikuje, kwa sababu hakuna kesi kuhusu mambo ya kushika na kuua vijana wetu. Na Ruto must, Ruto must. Asanteni sana ndugu zangu.
Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.